Wa kumtukana, wa kumkimbiza, wa kumtishia kumuua na vitisho mbalimbali. Hii ni hatari sana. Na shida moja, nafikiri kuna watu bado pengine hawajajua kwamba hii dunia tunapita, kuna maisha mengine yanakuja. Kuna maisha mengine haya tunapita. Kuna watu wanafikiri wamefika kwenye hii dunia. Haujafika, hatujafika. Hapa tunapita, hapa tuko muda mfupi sana. Iko mbingu tunaenda, iko dunia tunaenda, kuna mahali pengine tunatakiwa twende. Basi tafuta sana kumtii Mungu, tetemeka mbele za Mungu, pokea kile watumishi wa Mungu wameleta, wapokee, watii. Na Yesu anasema msipowapokea watumishi wake, yani watumishi wa Mungu, mkiwakataa, maana yake mmemkataa Mungu. Mkiwapokea, mkiwakubali, mmemkubali Mungu. Kwa hiyo wewe una hiari lakini ya kuchagua umkatae Mungu kupitia kwa mtumishi au umpokee Mungu kupitia kwa mtumishi. Ukiwatukana, ukiwapiga, ukiwafukuza, umemfukuza Mungu. Ukiwafukuza watumishi wa Mungu, watumishi wa Bwana, makuhani wa Bwana, maana yake umemfukuza Mungu, umempiga Mungu. Sasa nini kinakujia? Hii ni hatari sana. Wako watu kwa sababu ya madaraka, mamlaka na uwezo walio nao wa kielimu, wa kifedha, wa mali na nafasi zao za utawala, basi wamepuuza na kufanya mabaya. Usilisukumie neno la Mungu mbali. Neno la Mungu linatakiwa ulipokee. Neno la Mungu linatakiwa ulitetemekee, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe analileta, ni Roho wa Mungu huyo. Ukimkataa Mungu unataka ufanyeje? Maanake unakubali kuwa wa shetani, utaangamizwa. Utaangamizwa vibaya tena vibaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema nao wakawakung'utia, wakakung'uta mavumbi ya miguu yao. Hiyo ni laana. Yesu alisema kwenye kitabu cha Mathayo kule kwenye Injili, amesema wakiwapokea basi wabarikini, amani iwe pamoja nao. Wakiwakataa kung'uteni mavumbi, hata mavumbi yaliyo kwenye miguu yenu. Maanake hiyo ni laana, yaani hiyo ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Watumishi wakikung'uta mavumbi kwenye nyumba yako, kwenye uwanja wako, kwenye nchi yako, kwenye malango yako, wakikung'uta mavumbi, maana yake umekataliwa, maana yake wamekuvua, maana yake sasa unasubiria pigo la Mungu mwenyewe. Ni hatari. Twende sura ya 14, Matendo ya Mitume 14, na nisome mstari ule, nianzie ule wa 21. Hata walipokwisha kuihubiri Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi, wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia, wakafanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Kwamba anarudia tena hapa, anasema wakawafanya imara, wakifanya imara roho za wanafunzi,